Wanachama hao wameyasema hayo huko katika ukumbi wa idara ya kilimo Weni wakati walipokuwa wakijadili maendeleo ya chama hicho. Wamesema tangia serikali kutengua makato kwa baadhi ya vyama vya ushirika kumekuwa na kero ambazo zimewakabili, sambamba na wanachama ambao wamekopa katika chama hicho kumejitokeza kero za kutokurudisha madeni waliokopa.
Si rahisi mwanachama kupokea pesa keshi mkononi akaja akazilipa. Kwa hiyo tunaiomba serikali, kilio chetu tunakipeleka kwa serikali moja kwa moja itufikirie, kwa sababu chama chetu ni chama kikongwe katika vyama vikongwe. Akiba Haiozi iliyoko Wizara ya Kilimo ni chama kikongwe ambacho kilianza toka 2013 mpaka kufikia muda huu. Mkato wetu urudishwe katika vocha. Kuna wanachama wana madeni makubwa, kuna wanachama hawana mikopo, kwa hiyo itakuwa ndo hisa zao zimepotea. Tuiomba serikali itufikirie na ituangalie kwa hali ya juu kabisa.
Kwa sababu hapa kuna haki za watu. Kuna wenzetu wamestaafu, kuna deni wanadai, hatujui pesa hii tutaipata wapi na hatima yake hatujui itakuwa namna gani. Kwa hiyo tunaiomba serikali sisi kuu ifikirie hili wazo tunalolitoa, ili angalau hizi changamoto ziondoke. Bila hivyo kuna watu watapoteza maisha, kwa sababu kuna watu wanaweka pesa yao kubwa na washasema kwamba akistaafu mwenyewe anaweza akapata karibuni milioni 10 na wengine wengine. Kwa hiyo kama halikufikiriwa hili, kwa kweli itakuwa serikali haikututendea haki. Tunaomba kwa simanzi kabisa, kwa unyenyekevu, serikali tunaijua ni serikali yetu, nadhani na hili watatufikiria.
Wa ufafanuzi juu ya changamoto ambazo zimejitokeza, katibu wa chama hicho ndugu Salum Makame Salum amesema ipo haja ya kuandaa mikakati ili kuhakikisha kero zinatatuka kwa wanachama wake.
Ya hao 80 ambao kwamba hawana deni nadhani ni wanne tu, watu wanne ndio ambao hawana deni, pesa zote zimo mikononi. Sasa je, tumesharidhika na hili kwamba twende kama tulivyo tu hivi? Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima tuandae mikakati wenyewe ili hili jambo letu liendelee.
Chama cha Akiba Haiozi chenye jumla ya wajumbe 80 ambacho kinafanya kazi zake za kuweka akiba na kukopa, sasa kinafanya shughuli zake kwa kusuasua. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulidi Hamisi.